Maombi yako yajibiwe haraka.
For your prayers to be answered quickly, start with the repentance.
Anza na toba. Usijihesabie haki. Mwambie Mungu, ni rehemu maisha yangu. Ndio lugha ya kwanza nyepesi ya maombi.
And that is the first easy language of prayers.
Anza na toba.
Start with the repentance.
Mwambie Mungu, mimi ni mkosaji, sijihesabie haki.
Tell God, I don't count righteousness for myself.
Naomba unirehemu.
Have mercy on me.
Yasamehe maisha yangu.
Forgive my life.
Mimi ni mtu wa hasira, ni mtu wa chuki, ni mtu mwenye wivu.
I'm a person of anger. I'm a person of hatred. I'm a person of envy and jealousy.
Unapofanya maungamo, unamwambia Mungu, bila wewe siwezi kwenda popote, nahitaji mafanikio yako.
When you do confessions, you tell God, without you, I can't go anywhere. I need your prosperities.
Toba ni maungamo.
Repentance is confession.
Kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 13 inasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
In the book of Proverbs,
Angalia anavyozungumza hapo.
look the way he speaks.
Anasema
He says, the one who hides his sins will never prosper.
afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
But the ones that confesses and forsakes them, mercy is the mercy of God.
Rehema ni huruma ya Mungu kwa mtu ambaye ameenda kwake kwa moyo wa kushuka, kwa moyo wa kunyenyekea.
To a person that goes to him with the heart of falling, of the heart of conflicting.
Anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, maombi yake yatajibiwa, mahitaji yake yatapata.
It says, the one who hides his sins shall never prosper. His prayer will never be answered.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Whoever hides his sins will never prosper. But the ones that confesses them and forsakes them will get mercy.
Rehema zikija kwako zinakuja na uzima, zinakuja na uponyaji, zinakuja na baraka, si ndogo, kubwa kubwa.
When mercy comes unto you, comes with wholeness, comes with healness, comes with blessings. Not minor, but large of them.
Uwe hai.
Be alive.
Namba 2, uwe mtu wa imani.
Number two, be a person of faith.
Imani.
Faith.
Ukija mbele za Mungu, mwamini Mungu yupo, hata kama umuoni kwa macho.
When you come before God, believe God is there. Even if you don't see by your eyes, believe God is there.
Mwamini Mungu yupo. Mwamini anaweza kufanya mambo makubwa kwako.
Believe He's mighty to do great things to you.
Ukimwendea Mungu pasipo imani utafeli.
When you got to God, without faith, you fail.
Mwamini yupo.
Believe is there.
Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
And that's what the scripture says in the book of Hebrews, that chapter 11, verse 6.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Without faith, it is impossible to please him that goes to God must believe that he is there.
Yeye amwendeaye Mungu lazima aamini Mungu yupo. Mungu umemwona au hujamuona?
That he is there. You have seen him whether or not.
Mungu yupo.
God is there.
Tena humpa thawabu kila amtafutaye.
And he is the rewarder.
Imani haishindwi.
Faith never fails.
Imani haikiri kushindwa.
Fail. Never confesses failing.
Imani inakiri ushindi.
Faith confesses victory.
Anza kukiri ushindi kuanzia sasa.
Start confessing victory from right now.
Kiri ushindi kuanzia sasa.
Confess victory from right now.
Kiri ushindi kuanzia sasa.
Confess victory from right now.
Sema mimi ni mshindi.
Say, I am a victorious.
Sema mimi ni mshindi.
I am a victorious.